بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Safar mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran lilimam al-Ajurri rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea na babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran, na tulikuwa tumefikia qaul al-musannif rahimahullah ta'ala akizungumzia akhlaq anazotakikana kujipamba nazo hamil al-Quran. Qala yasilu ar-rahim wa yakrahu al-qati'a man qata'ahu lam yaqta'hu. Yasilu ar-rahim, katika tabia nzuri alizonazo au anazotakikana kujipamba nazo sahibu al-Quran ni kuunganisha kizazi. Kwa hivyo aunganisha kizazi, wayakrahu alqati'a, na achukia jambo la kukata kizazi. Qala Sheikh lianna Allah ta'ala qala fi thanaihi 'ala almu'minin, na hii ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waumini yasema walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Katika sifa ya waumini ni wale ambao huunganisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kiunganishwe. Waqala subhanahu wa ta'ala fi sha'ni al-qati'a, na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia jambo la kukata kizazi asema katika suratu Muhammad aya 22, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, maana basi je, yanayotarajiwa kwenu kisha kuwa nyinyi ndio watawala, ndio mleta ufisadi katika ardhi na kuwakata jamaa zenu, kukata kizazi. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, wale ambao watasifika na sifa ya kukata kizazi, hao ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliwalaani na akawatia uziwi wasisikie kusikia kwa kuifuata haki, na kuwapofua macho yao wasiione haki. Na bila shaka hakuna mwenye akili timamu akisikia sifa mbovu kama hii ya hao wenye kukata kizazi akawa katika kundi kama hilo. Kwa hiyo achukia jambo la kukata kizazi. Man qata'ahu lam yaqta'hu, yule anayemkata katika jamaa zake yeye hamkati, bali amuunganisha. Lianna silatahu liqarabatihi ta'atun lillahi ta'ala wa talabun liridahu, kwa sababu kuunganisha kwake kizazi afanye hivyo kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysat ala sabili almukafaa, wala sio jambo la kulipana, bimaana akija kwangu na mimi nitakwenda kwake, asipokuja na mimi siendi. Bi an yasila man wasalahu minhum wa yaqta'a man qata'ahu. Mukafaa ni kule mtu amuunganisha yule anayemuunganisha yeye na amkate yule anayemkata. Kwa hiyo mu'min hayuko hivyo, bali al-amru kama jaa fi al-hadith عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه قال: laysa alwasilu bilmukafi, si mwenye kuunganisha kizazi yule anayelipa. Bimaana ukija kwangu na mimi nitakuja kwako, usipokuja kwangu na mimi siji kwako, si sawa. Walakin alwasilu alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, muunganishaji ni yule anapokatwa ikawa jamaa zake wamemkata, yeye awaunganisha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني وأحسن إليهم ويسيئون إلي وأحلم عنهم ويجهلون علي. Ni hadithi tumeitaja kabla siku kadhaa. Yule sahaba aliyekuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia ya Rasulullah, mimi nina jamaa zangu, familia, mimi nawaunganisha, wao wanikata, nawafanyia wema, wao wanifanyia mimi uovu, mimi naamiliana wao kwa upole na uzuri, wao waamiliana mimi kwa ujinga na miamala mibaya. Faqala la in kunta kama qulta fakaannama tasiffuhum almal, ikiwa hali iko hivyo unavyozungumza wewe, basi ni kana kwamba wawalisha hao jamaa zako majivu ya moto, ni kana kwamba wawalisha majivu ya moto. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim ma dumta ala dhalika, na Allah subhanahu wa ta'ala hatowacha kukunusuru wewe juu yao maadamu utadumu katika hali hiyo. Endelea kuunganisha. Mtume salama kumwambia na wewe wakati bali endelea kuunganisha. Ikiwa wataendelea kukukata hivyo hivyo na muawala mbovu wao hivyo hivyo, basi wajue watafuna majivu ya moto, kesho watakwenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe Allah atakunusuru maadamu waunganisha kizazi chako. ومعنى ظهير أي مدد ومعونة وتسديد من الله ما دمت على ذلك، بمعنى una msaada na Allah subhanahu wa ta'ala atakuelekeza katika usawa maadamu umesimama katika msimamo huo wa kuunganisha kizazi. قال رحمه الله تعالى من عصى الله فيه أطاع الله فيه، أي من ارتكب في حقه معصية لم يعص الله فيه بل اتقى الله فيه وأطاع الله فيه. Yoyote atakayefanya maasiya katika haki yake akamdhulumu, akamfanyia uadui, lam ya'si Allah fihi, yeye hamuasi Allah kwake yeye yule mtu, bimaana hamlipi kwa jambo ambalo itakuwa ni dhambi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine ni kweli yule mtu amemkosea, lakini yeye atamkosea mara 10. Amemfanya jambo, yeye katika kumlipa atamlipa kiasi ambacho amepita mipaka mpaka akaingia kwenye maasi, na hii sio sawa. Haimaanishi kuwa mtu akikufanyia khiana na wewe pia umtafute mali umfanyie khiana, la, si sifa nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wala takhun man khanaka, usimfanyie khiana na kufanyia wewe khiana. Kwa kuna mtu fulani kakuibia wewe, haijamaanisha kuwa na wewe pia wafaa kwenda kumdhulumu, la. Kwa pamoja na kuwa yeye amemuasi Allah kwa haki yako, lakini wewe usimuasi Allah kwa haki yake, bali mche Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye, mtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kuamiliana naye. Qala yashabu almu'minina bi'ilmin wa yujalisuhum bi'ilmin man sahibahu nafa'ahu, asuhubiana na waumini wenzake kwa ilmu, akikaa na wao akaa na wao kwa ilmu. Yoyote anayesuhubiana naye basi humnufaisha.
huwa na manfaa katika kukaa na yeye. Qala Sheikh li'annahu fi mujalasati li ikhwanihi harisun ala naf'ihim wa ifadatihim, sababu katika kukaa na ndugu zake hamilul Quran huwa na pupa ya kuwanufaisha ndugu zake. Atawanufaisha kwa njia gani? Wa ba'idun kulla al-bu'di amma fihi madarratun bihim, na yuko mbali kabisa na kila ambacho kitawaletea madhara ndugu zake, au idha'un lahum, au kuwaudhi. Kwa akikaa na wao mazungumzo yake yana faida, vitendo vyake kuna manufaa wanaofaidika wale ndugu zake. Wala yakunu ar-rajulu mubarakan hatta yakuna mimman yanfa'u an-nasa fi majalisihi, na hawezi mtu kuwa ni mwenye kubarikiwa isipokuwa yule ambaye awanufaisha watu katika vikao vyake. Kama fi qauli Nabii Allahi Isa alayhi salam, waja'alani mubarakan ainama kuntu. Na talib alilm atakikana awe hivi, ni baraka pale popote anaposhukia, kuwa watu wanufaika na ilmu Allah aliyompa. Kwa akienda sehemu awafaidisha watu, awasomesha, awaelekeza katika mwelekezo mzuri, aleta sulhu baina ya watu, aunganisha watu. Si talib alilm wewe ndio umeingia katika kijiji chako ni sababu ya kuwasambaratisha watu, kuleta suu tafahum baina yao, si sawa. Sawa sawa ni kwa watu wafaidike kupitia kwako. Wewe ndio ukawa ni mwalimu wao, shekhe wao, kirudi kwenu wawasomesha, waelekeza, ili uwe ni baraka katika sehemu yoyote uliotoka. Ukishukia mahali watu waneemeka na faida mbalimbali. Akaa na watu kwa uzuri, watu watamani kuwa karibu na wewe, mpaka wale wanaotembea karibu na wewe watu watamani, lau kama mimi ingelikuwa ni fulani. Na hakika yule bwana akikaa pale afaidika sana. Kwa hivi ndivyo wanavyotakikana hamilul Quran awe. Kisha akazungumza katika adabu, hasanul mujalasati liman jalasa li'annahu yujalisu ikhwanahu bil adabi ash-shar'iyya wal akhlaq al-'aliyyati kama taqaddama. Kwa akana watu vizuri, akana watu kwa adabu za kisheria, si mwenye kudadisi dadisi mambo ya watu wala kuwasema watu, ajishughulisha na mambo yake. Kwa akikaa na watu akaa na adabu nzuri kabisa. Thumma qala in allama ghayrahu rafiqa bihi, akimfundisha mwenzake huwa mpole na yeye katika kumfundisha. Wa hadhihi min arrakaiz almuhimma wal usus alazimati fi man yuqri'una alqur'ana wa yulqinuna kitab Allah azza wa jalla. Na hapa eleweni, kuna msingi muhimu sana, kuna kwa wale wenye kusomesha Qur'an na wale wanaofanyia watu talqini Qur'an, fala budda an yatahallau birrifqi wal-lutfi wal-ihsan, lazima wajipambe na upole na wajipambe na kuwafanyia wema wale wanaowasomesha. Wa an yabta'idu 'anil ghilzati wal-'unfi wash-shidda, wajiweke mbali na ususuwavu, ukali. Kuna baadhi ya walimu wakiingia darasani wakali sana, mpaka wale watoto hawana raha, achapa huyo achapa kweli kweli. Na mimi nishaona baadhi ya tulabu ilmu kwa namna hiyo, akiwa mwalimu tu basi wale watoto watakoma, sijui wana vitu gani kichwani. Na kuna walimu wengine ukiwaelekeza, mbona bwana wewe wachapa sana watoto, akwambia mimi pia ninasomeshwa hivyo, kwa lazima mimi pia nichape. Ah, si sawa.
Kama walimu wako walikukosea wewe, wakakuchapa vibaya, wakakusomesha kwa kutumia ukali na kukupiga, haijamaanisha basi na wewe pia utumie uslubu ule ule. Wewe tumia njia nzuri, kuwa mpole na wale wanafunzi. Na tukisema haya hatumaanishi kuwa wanafunzi hawachapwi kabisa, lakini kila kitu na kipimo chake. Kuna walimu wamezidi mpaka nafikiri kuna walimu wengine katika kichwa chao kuwa mtoto asomi mpaka apigwe. Wakati mwingine waweza kuwa wewe mwalimu katika kufikisha lile jambo hujalifikisha vizuri, yule mtoto ndio maana hakuelewa. Bali naweza kusema katika kumwelekeza yule mtoto kwa upole, na haswa akiwa mtoto ashajielewa, atabadilika kwa haraka zaidi kuliko kutumia nguvu. Watu watumia nguvu sana, na ndio maana wewe mwalimu unaitumia nguvu, huoni kuwa athari hii unaoifanya, hii ile unayofanya ni athari ya yule mwalimu wako alivyokufanya. Sasa kwa nini usisimamishe kwako, waendeleza? Yule mwalimu alipokufundisha akawa yukutandika, amekufanya wewe uwe hivyo, huna huruma na wale wanafunzi. Sasa hakuna haja kuweka hivyo, hakuna haja ukawa waendeleza lile jambo. Sasa wale watoto pia wawachapa, piga kweli kweli. Wewe ukisikilia visa, kuna wengine mpaka wapelekea watoto wawacha kusoma bwana. So anregeshe kule kule niliko, siwezi mimi kuhifadhi. Kwa nini? Walimu ni hao kweli, wachapa sana sana, mpaka yule mtoto aweza kuwa amehifadhi, lakini vile unavyomfanya bwana mpaka iwasahau. Na wengine watupa. Juzi juzi niliona clip, nafikiri Mpakistani kule, mtoto mdogo bwana amefungwa kamba kama mbuzi kwenye shingo bwana, kisha yule mwalimu yamvuta, yasoma, yualia yule mtoto, yualia, wachapwa, yuamchapa kama mnyama yani, na mfungwa kamba kwenye shingo, wallahi kwenye shingo amefunga kamba. Utashindwa kuangalia tena wewe, wacha kuwa wamuona kweli ile clip kuiangalia, washindwa kuangalia, hana huruma shekhi. Alafu mimi nashindwa huu ususuavu watoka wapi na mtu ahifadhi Qur'an? Mbona moyo wako mgumu namna hii? Hamvuruta bwana yule mtoto na kamba. Yasoma, azungumza Kipakistani. Yasoma yule mtoto akikosea, pigwa fimbo pale pale. Kisha achiliwa ile kamba kidogo hivi. Asoma kisha vurutwa hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ile klipu imeenea mpaka makafiri wachukua. Kuna mmoja kafiri ndio yazungumza pale, sema angalieni Waislamu vile wanafundisha watoto wao. Afanye istiza. Si Waislamu wafundisha watoto, Uislamu haufundishi watu kufundisha na hivi. Hii njia anayotumia huu mwalimu ni ya ukatili bwana, makosa, sio sawa. Sidhani kama kuna mtu atakubali kufundishwa kwa njia hii, kuwa pigwa akifanywa hivi, si sawa. La siyama ma'a sighari wasibyan, haswa haswa kwa watoto wadogo. Watoto wadogo watakana waamiliane nao kwa uzuri, kwa maneno mazuri. Fallahu azza wa jalla rafiqun yuhibbu ar-rifq, Allah ni mpole na aupenda upole. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zana, upole hautakuwa katika jambo lolote isipokuwa utalipamba lile jambo. Wala yunza'u min shay'in illa shana, na hauondolewi katika chochote isipokuwa kitaharibika. Kwa mtu achunge wakati anapofundisha, situmie nguvu na kupiga na nini kila wakati, lala. Na kuna watoto kweli wakati fulani yabidi utumie kumchapa, basi kwa kiwango tu. Ikiwa kumchapa mara moja tu yatosheleza kumkumbusha, basi fanya hivyo tena, alafu uangalie katika zile sehemu ambazo hutomuumiza, na kile kibatu unachokitumia kiwe ni si cha kumuumiza, ni cha kutia adabu. Kuna watu wengine wametafannan bwana, ana vikoto sijui avitoa wapi, nakwambia ncha mbili hiyo, ya ncha mbili hiyo, fawqa ras, usema wenyewe zamani vyo vya makhurafi tu, fawqa ras, juu ya kitu yani, wabwagiwa hivi, alafu zile ncha mbili za kuangukia kwenye maungo. Ha.
Ama wasema kifika iqra wachapa hata kama ukukosea, kisha ambwa Mtume sallam alifinywa mbavu na Jibril, kwa hivyo na mimi pia nakuchapa. Sasa jamaa amfanya kosa gani? Alhamdulillah, Allah kutujalia kusoma kwa makhurafi. Alhamdulillah. Yani katika watu waliosalimika salimika na makhurafi sisi mmoja wao. Sikuwahi kabisa, hakuna khurafi ashansomesha hapa. Hata khurafi mmoja hapa asema mimi nakusomesha, hakuna khurafi hata mmoja nisomesha. Alhamdulillah, na wala Allah sinjalie nisomeshe na khurafi. Khurafi akili ndogo, mwalimu amchapa mtu tu hana sababu yote, chapa tu. Kuna mmoja alikuwa akikosa watoto wa kuchapa, chukua koti bwana, koti lake alivua, alitandika alitandika nini, ana hasira, hakupata mtoto wa kuchapa. Sasa mambo gani sasa? Watu sijui tungesoma kwao wangekuwaje leo, wasema alhamdulillah alladhi afana min haulai almujrimin. Sasa wewe mtu wa sunna usiwe hivyo, chunga katika muamala wako na wanafunzi, kuwa makini katika kuamiliana na wanafunzi, kuwa mpole, mwache yule mwanafunzi akupende mwanzo, akuheshimu wewe mwalimu, si akuogope. Si sawa sawa kuwa mwanafunzi akuogopa wewe. Taibu akiwa na matatizo atakujaje kwako kukueleza kwa mimi na matatizo fulani, wanisaidia vipi katika swala hili? Ikiwa wewe utakuwa na uslubu usuavu wa kupiga, nani atakayekukaribia? Na ndio maana yule mwanafunzi aweza kuishi na matatizo ya kisaikolojia au mia, lakini hawezi kuja wewe. Wewe ni kama mzazi wake kukueleza wewe ili umwelekeze, sababu wapiga bwana, yeye aona fimbo tu, si nikakosea nikabwa fimbo. Qala rahimahullah ta'ala, la yu'annifu man akhta'a wa la yukhjiluhu lianna al-khata' la budda min wuqu'ihi. Kosa lazima mtu atangukia, binadamu atangukia kwenye kosa, lakini mtoto anapokosea, idha waqa'a al-khata' fala yu'annifu al-mukhti'a, hampi maneno ya ususuwavu yule alikosea na kumtupia maneno, kwa nini wewe kadha wewe kadha, maneno mengine hata si mazuri, ya himar ya kalb wahid ya maneno haya nini bwana, akawa mtupia maneno machafu kama haya. Kuna baadhi ya walimu wako hivyo. Kulikuwa na mwalimu mmoja Misri asomesha skuli, basi kashika hilo neno la Kiswahili hilo punda. Sasa alikuwa akipiga sema ya himar ya bunda, ya himar ya bunda, hilo neno ya bunda. Sasa akipiga mtoto ya himar ya bunda, si sawa, si sawa kumwita mtoto himar, punda, sijui nani, mbwa wewe. Haya maneno si mazuri kabisa, kama mtoto majina kama haya si sawa. Kadhalika wala yukhjiluhu baina zumalaihi biibaratin jariha, kuna maneno aweza kumpa kumtia haya mbele ya wenzake mpaka akaona haya mbele ya wenzake, mzuka mkubwa wewe, ha? Hakuna mjinga kama wewe, mimi sijaona. Oh, da. Alafu kuna watoto wasikii, akishaondoka tu yule mzuka mkubwa amgiza yule mwalimu sasa, mpaka yule mtoto hana raha maskini, au akampagaza jina pale na nini, si sawa. Wallahu almusta'an. Qala lianna hadha al-uslub yunaffiru at-talib wa yub'idu qalbahu an mahabbati al-ilmi wat-talaqqi, sababu uslubu kama huwafukuza yule mwanafunzi na kumweka moyo wake mbali na kuipenda ilmu na kupenda kuipokea ilmu. Rafiqun fi umurihi saburun ala ta'lim alkhair, ni mpole katika mambo yake, mtaratibu katika sifa ya hamil alquran. Tena ana subra katika kuwafundisha watu khairi, awasubiria, afundisha, hachoki, subra.
قال الشيخ: وهذا من الركائز المهمة في التعليم أيضا. Miongoni mwa mambo muhimu sana katika kufundisha pia hii huwa sabr, awe na subra katika kufundisha. فالصبر يكون في التهيؤ للتعليم وإلقائه وبيانه. Na subra huwa katika mtu kujiandaa kwa ajili ya kufundisha na kuitoa ile ilmu na kuibainisha, sababu mwalimu lazima naye pia apitie, aangalie kabla hajaenda kufundisha, awe na subra juu ya hilo. ويكون الصبر أيضا على تفاوت المتلقين من الطلبة كذلك awe na subra sababu wanafunzi watafautiana, kuna wengine washika haraka, kuna wengine wazito, kwa hiyo awe na subra na wao. Waman lam yakun dha sabrin fa innahu la yuhaqqiqu risalata at-ta'lim allati yas'a ilayha, na yule asiyekuwa na subra hawezi kuhakiki risala ya ilmu anayokimbilia kuifikisha, hawezi kuifikisha. Huwezi kufikisha ilmu kama huna subra, lazima uwe na subra. Na hakuna kitu ambacho kimewafanya ahlul bid'a hawezi kusomesha isipokuwa wamekosa subra, wamekosa subra katika kufundisha. Yani hivi wasoma kitabu kizima kila siku safha mbili tatu, kesho warudi tena wasomeshe, kesho kutwa warudi tena wasomeshe, hivyo mpaka kitabu kiishe. Na yule mwanafunzi amekaa pale afuatiliza makini tu, kila siku soma safha mbili tatu, kesho inshallah polepole iendelee. Ili jambo nataka subra sana, sio kila mtu aweza kusubiria. Na ndio maana nasema utakuta hii neema Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ahli sunna kuwa na subra katika kusomesha, ukawa kila siku na vikao vya ilmu wasomesha, sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake amejalia ad-da'wa as-salafiyya msingi mkubwa kabisa ni jambo la ilmu. Na ndio maana utaona katika misingi mingi hii ya da'wa salafia muhimu, huu msingi ndio msingi mkubwa ambao kila mahali utawakuta salafiyun wana ihtimam nao sana kuwafundisha watu ilmu. Haijalishi ule msikiti uwe ni mkubwa, uwe ule msikiti ni mdogo, wabeba watu wachache, iwe kuna makamera, kuna nini, hakuna yeye kokote atakakokuwa asomesha. Tuliwahi kutoka da'wa kwenda sehemu za kusini Tanzania kule. Wallahi mimi sijui kama kuna sehemu ina masalafi kama kule. Ah, Allahumma barik. Jamaa wa kusini huko kule kuna masalafi sio mchezo. Sasa tulikuwa tukienda kuna kina Sheikh Abdul Fadhl ndio kiongoza msafara. Nakumbuka kuna baadhi ya misikiti tukienda yale matonobari yale, sisi tunaita matonobari yale, ndio yamezungushwa ule msikiti wa mabamba hivi, chini matonobari hivi, na watu wasoma. Hakuna mabusati haya wala mikeka, na watu wamekaa wasoma pale. Haijalishi vile atakavyokuwa salafi kule aliko kule atasoma, hata kama ni chini ya mti, watu watakaa watasoma. Yaman nakumbuka vizuri sana, tukikaa tumesoma Ajurumia chini ya mti mwanzo mpaka mwisho. Wasoma pale kwa jibao pale kwenye mti, mwalimu asomeshe pale, kuna halka kwenye mti, mwenda mwakaa mchangani, mwakaa chini mchangani, hakuna hata mkeka, mnakaa pale mnasoma. Kuna time ya kuangalia nguo chafu, nguo safi hapa. Masalafi kule waliko wasoma sana tena, alhamdulillah. Ama jamaa zetu hawa aweza kujengewa ule msikiti, basi ule msikiti aweza kuletwa kwenye advertisement na nini kwenye ma YouTube, angalia msikiti huo hivi na hivi, lakini hamna kusomeshana. Watu hawana subra ya kusomesha. Na hii ni neema Allah ametupa, wallahi neema kubwa, alhamdulillah. Allah idumishe neema hii. Kokote unapoona salafi talib ilm, hata kama ana watu wawili watatu, atakaa na wao kipembeni pale asomeshe.
Mpaka wakati mwingine kwenye ule msikiti kama ni mahizbi afukuzwa. Bana haturuhusu hapa. Hamruhusu nini bwana? Haturuhusu tukusomeshana hapa. Sitowajua. Ndio mlivyo nyinyi, hamna habari na ilmu. Tumefukuzwa misikiti mingapi huko nyuma? Kuna msikiti mimi nakumbuka tukusanyana alfajiri vijana tusoma tajwid tu, darasa ya tajwid. Tena si kwenye mic, tukimaliza kuswali tujikusanya kando tu. Watu wasoma pale kando, huyo wasoma Quran, tashih alqiraa. Tulifukuzwa siku hiyo bana na makhurafi bana. Zamani tukiwa hakuna msikiti ya sunna kule tulikoishi. Siku moja tumaliza kuswali alfajiri, taa zazimwa. Wale walikuwa tuko na wao wakumbuka ya matukio. Kuna watu tulikulia nao wakumbuka ya matukio yakitupata. Tukiswali salatul fajr, tukimaliza tukikaa kando kusoma. Na huo msikiti tulikuwa tukiswali, kabla ya kuanza kuswali hapo tulikuwa tukiswali pale pengine, ilikuwa hakuna mtu yoswali, ni yule muadhini yuadhini kisha swali peke yake enda zake, mtu mmoja tu yoswali. Basi ikhwa pale mtaani wakasema, bwana, twende msikiti ule tukaufufue, hakuna watu, watu hawaswali. Basi tukaondoka ule msikiti mkubwa tukaenda kule ule wajaa, tukawa twenda pale, vijana wakawa wajaza safu moja hivi, moja na nusu, watu waambizana waja. Tukimaliza tutoka nyuma ya msikiti kule kando tusoma. Ikhwa wakaongeza 40 Nawawia, tukawa tusoma hadithi moja. Wakati ule mimi niko thanawi, nafikiri niko thanawi nasoma madrasa. Mara ghafla tuona watu mtaani wanaanza kuja kuswali. Alhamdulillah ikawa ni khair, yani tuliwaamsha. Maana ilikuwa hata waswali pale. Alfajiri waswali huko huko aliko. Jamaa akaja pale, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, mwanzo taa zikazimwa. Kunani? Alfajiri wana. Mawahabi kwao. Mzee mmoja simama. Mawahabi kwao. Sisi tuangaliana, kuna nini leo? Wazee wamekuja juu. Basi wanaangalia, naambia nyamazeni. Chaseme paka choke. Kasema yeye akatukana pale. Mawahabi kwao, mawahabi kwao, mpaka akahakikisha tumeondoka. Siku ya pili tukasema labda leo watakuwa wamelala, tutaendelea na mambo yetu. Tukija mawahabi kwao. Taa zazimwa baada salati alfajr, ta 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 ta, mawahabi kwao. Haya. Tokeni hapa mawahabi. Wallahi alazim makhurafi tufanye hivyo. Najua makhurafi makasirika tukiyasema ni kweli, na mimi nakumbuka. Na haya matukio yatokea, nafikiria umri wangu na miaka 17 18 wakati huo. Kijana mdogo sana. Nakumbuka wakitufanyia hivyo. Na wale watoto wale wa mitaani wale walikuwa tukiwakusanya pale kusoma, ile darasa ilivyovunjika kwa kufukuzwa, wengine wakawa hawaswali, hata kuswali hawaswali tena. Ndio siku zile nikasema iko misikiti ambayo yachangia watoto kuvuta bangi, watu wakakasirika. Simaanishi ule msikiti jengo, wale walioko pale ndani badala ya kuwavuta watu misikitini, wao ni sababu ya kuwafukuza vijana, wakaingia mitaani kule wakapotea, kwa sababu hawasomeshwi dini yao, hawashughulishwi na dini yao. Sasa niambie hapa, ilikuwa kosa ni lipi kusomeshana Qur'an? Kosa lilikuwa liko wapi? Kuja kuchukua msikiti wetu bwana. Lakini yabadilika yenyewe. Misikiti mingapi ambayo sisi alhamdulillah tumekulia ikiwa ni watu wa bid'a, sasa hivi imekuwa misikiti ya sunna mingapi? Wa awrathakum ardhahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tatauha. Kuna sehemu hata watu hawakutarajia. Nakumbuka misikiti bwana ilikuwa imekita mizizi katika ukhurafi. Sasa hivi hakuna athari ya ukhurafi kabisa. Ile jili ile ya wale maskini walikuwa hawajui, ile ilipoondoka tu vijana walikuja wakashikilia baada ya hapo katika sunna. Na hivi ndivyo itakavyokwenda biidhnillahi taala. Itakwenda hivi.
Watu wataelewa tu pole pole tu, lakini sahibu as-sunna hamilu al-Quran watakikana kila unapokwenda uwe ni sababu ya kueneza ilmu, na wala usitishiwe na miji khurafi, miji shia, wa hawa ni watu wa batil. Haiwezi kudumu batil. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, inna al-batila kana zahuqa. Ndio sifa ya batil, siku zote yatoweka, haibaki. Sunna ikiingia tu mahali, bid'a lazima ikimbie. Na mimi hufananisha na mfano huu, na ndivyo ilivyo. Mfano wa sunna na bid'a ni mfano wa muadhin na shetani. Yule mwenye kuadhini anapoadhini Allahu akbar, Allahu akbar, ndiyo haki ile. Sasa haki imeingia, wala shaitan wa alayhi dhurat, shaitani yakimbia huku wabwaga mashuzi, ajamba huku yakimbia. Ndio maana yake hiyo, sikukusudia kusema hivi mcheke. Wa alayhi dhurat nini? Ajamba, tena ajamba kwa sauti. Bid'a hujamba zinapoingia sunna. Naweza kuwa ni mtu wa sunna, talib ilmu mdogo tu, talib ilmu akakaa chini akaanza kuwafundisha watu Quran, awafundisha tauhid, awafundisha sunna. Ukaona zile bid'a, watu wa bid'a waweza kuja wakubwa wakubwa, wewe unatoka wapi wewe? Wewe wapi? Kuna nini? Kijana shakwenda akaijua haki, amekuja kwao awafundisha watu wake haki. Zitatoweka jamani, wala msikate tamaa. Sasa hivi mtaona watu wa bid'a wengi kwenye mamaulidi na nini, msitishike, wengi ni wasaka biriani, si ati makhurafi wa kikweli. Wengi watu wa kwetu ndaa tu, lakini wakiijua haki wataishinda ile ndaa yao, watawacha pia kwenda. Si ati wafuasi. Kuna wengine wasema swa sisi tushajua bwana, lakini ule mtele bwana, udhaifu wao ni ule mtele. Tele baba, si mmoja watu wa kwetu wapenda kusema mtele baba, ila mtele, mtele pia mbida jamaa, utasikia sema hivyo maskini. Kwa hiyo wako pale tu kwa sababu wala hawana habari na bid'a zao, ni watu awam, hawaelewi maskini, lakini wakieleweshwa kwa uwezo wa Allah watafanya subra, hawatoenda sehemu za bid'a. Talib ilm takana mubarakun ainama kan, watu wafaidike, wasikie haki, wasikie kheri, na biidhnillah Allah ataibadilisha hii miji kwa uwezo wa Allah, lakini yataka subra, yataka yaqeen, usikate tamaa, endelea kufanya da'wa, watu wataelewa. Mimi nawaambieni, asli ya mwanadamu ameumbwa aipenda haki. Hata kuna wengine katika watu wa bid'a, haswa katika wa awamu, yeye maskini aona kile anachokifanya ni sawa, ndio maana yuko kule. Lakini ile siku akishatambua, kumbe si sawa, basi atawacha tu, atawacha tu. Mimi nitasimamia hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.